It's all about entertainment issues na top stories zinazofanya vizuri duniani, au sio? Ngoma mpya ya J. Cole inayoelezea kwa nini aliamua kujitoa kwenye bifu la Kendrick Lamar na Drake tayari imetoka na inaenda kama Port Antonio. Unajua kwenye new generation ya mziki wa rap Marekani inashikiliwa zaidi na miamba mitatu, unaweza iita Big 3, yani J. Cole, Kendrick Lamar pamoja na Drake. Sasa Drake alishirikiana na J. Cole kwenye ngoma ya pamoja inaenda kama First Person Shooter iliyotoka miezi 10. Nafikiri unaikumbuka hii ngoma, ilifanya vizuri sana, ambayo alitumia idea ile ya Messi na Ronaldo kwenye ile picha, au sio? Na kwenye ngoma hiyo hapo alimdisi kinoma noma Kendrick Lamar. Baada ya kumdisi Kendrick Lamar, befu likapamba moto. Ilipofikia mwezi wa 4 mwaka 2024, J. Cole akaachia direct diss kwenda kwa Kendrick Lamar, inaenda kama 7 Minutes Drill. Lakini haikuchukua muda. Mwezi wa 4 huo huo tarehe 8 mwaka 2024, J. Cole alisimama jukwaani akiwa kwenye show na akaomba radhi kwa Kendrick Lamar kwa kuhusika kumdisi na akaondoa ngoma yake ya 7 Minutes Drill kwenye platform zote, ngoma ambayo ilikuwa inamdisi Kendrick Lamar as I told you. Ila bifu la Kendrick na Drake liliendelea tu kama kawa baada ya J. Cole kujitoa kwenye bifu hilo hapo. Ushanipata eh? Sasa twende sawa. Maamuzi ya J. Cole kujitoa kwenye bifu na Kendrick Lamar yalipokelewa kwa mitazamo tofauti tofauti na mashabiki. Wengine waliona ni maamuzi sahihi. Ukilinganisha J. Cole anachukuliwa positive sana kwenye jamii, cause jamaa licha ya utajiri wake, lakini bado anaishi maisha ya mtu wa kawaida kabisa, sio mtu wa migogoro na rappers wenzake and stuff like that. Lakini pia jamaa anajimix na washikaji tu mtaani, and ukiachilia utajiri wake jamaa na magari nini, lakini unaweza ukamkuta yuko na roll na bike, yani anatembea tu na baiskeli mtaani. So hiyo imechukuliwa kwa positive sana, hana bodyguard ukilinganisha na utajiri wake and stuff like that man. Lakini kujiengua kwake pia kwenye bifu na Kendrick Lamar, wengine walichukulia kama ni mnyonge, yani kama kaa la moto limeachia jala hivi, cause yeye ni rapper na anafanya mziki wa hip hop. Kwa hiyo hakutakiwa kurudi nyuma, hususan kwenye battle kama hiyo hapo, itakiwa atoe diss back to back ili watu waelewe na watu waone kwamba okay, J. Cole pia na yeye ana mchango kwenye battle hii hapa na ana uwezo pia kujisimamia na kubattle na rappers wengine. I don't know wewe uliipokeaje, lakini baadhi ya watu waliichukulia hivyo. Ila majibu yote ya kwa nini jamaa alijiengua kwenye hilo beef yapo kwenye ngoma yake mpya inaenda kama Port Antonio, ngoma ambayo tunaenda kuichambua this time around. Kwanza J. Cole anakwambia sio Drake wala Kendrick Lamar anayeweza kumzuia kwenye mziki wa rap, ila tu ilibidi akae kando baada ya hao marafiki zake kuingia kwenye vita. Na anakwambia sababu ya kujiengua au kutemana bifu hilo, aliona bifu hilo limekaa kimaslahi, yani kuna kupiga hela afu yeye amesanukia mchongo, ni kama anatumika hivi. Na yeye kujitoa kwenye bifu hilo sio kupoteza pambano. Kuna mstari anakwambia unaweza kuwa na bunduki na usishoot, ila haimaanishi bunduki hiyo haiwezi kuua. Kwa hiyo J. Cole amejichukulia kama bunduki, ila tu hajaamua kushoot. J. Cole anaendelea kusema kwamba kikubwa alichopoteza ni marafiki zake Kendrick pamoja na Drake, na ameongeza maadui. So inaonekana J. Cole hana uhusiano mzuri na Drake pamoja na Kendrick Lamar baada ya kujiengua kwenye bifu hilo. Inawezekana Drake alimuona kama snitch kwa sababu hiyo vitu alikuwa ameianza wote kwa pamoja na ilitakiwa wote waimalize. Lakini pia Kendrick inawezekana alikuwa bado na kinyongo kwa sababu tayari alikuwa ishamdiss. Yani kuna ngoma ambazo J. Cole alikuwa ishazitoa way back, ngoma kama 7 Minutes Drill, lakini pia First Person Shooter ambayo ilihusika pia kumdisi. So hawajakaa sawa na bado ni maadui. Kuna mstari Cole anasema yeye yupo kulinda legacy yake kwa kuzuia maovu, na bifu ni miongoni mwa maovu, kwa hiyo ilibidi akae kando na ajiengue, cause moja ya legacy yake ambayo amejiwekea jamaa ni kuwa positive sana kwenye jamii, au sio? So ngoma mpya ambayo J. Cole ameitoa inaenda kama Port Antonio, unaweza ukaisikiliza kupitia platform zote. Mimi naitwa Masud Kofi Kofi like Sodi kwa hisani ya wazazi.